Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
If you were to drop a subject from high school, which one will it be? My name is Bosquin, and that's our question on the street edition today. Let's get to hear what people have to say about this.
Chem.
Mbona Chem?
Ilikuwa tu ngumu hivyo.
Sa unataka itolewe juu ni ngumu?
Eh.
Hakuna mahali Chem imekusaidia kwa maisha?
Hakuna. Hakuna penye ilinisaidia.
Mm.
Mhm.
Histo.
Mbona history?
Ah, haikunisaidia hata hainisaidii.
Like totally hukulearn anything from history.
I learn nothing.
So itolewe.
Eh, kabisa.
Sawa.
Chemistry.
Mbona?
Ndio haikunisaidia.
Unafanya nini sahii?
Hakuna.
So hakuna kitu yote Chem imekusaidia.
Hakuna.
So inafaa itolewe.
Eh.
Yeah. Si subject si yote ingekusaidia saizi, but ile masomo ulikuwa unasoma haikujangi direct. It come to a time when you need to apply this in your personal life. Yeah. Yenyewe inaweza kataa kuja direct eti kwa barua, pengine you were performing it poor, but itakusaidia kusolve kitu inaitangwa environmental problems. You get it?
Mm-hmm.
Yeah.
Which was your favorite subject in school?
Maths.
Mathematician. Sawa.
Me out of 12 subjects yenye naweza sema saizi ziko better tu ni English, ndo naweza sema juu ya kubonga na ma foreigner, na hii ingine na mathematics, juu saizi tunakula mathematics. Hizi zingine zote zitolewe tu.
Hizo zingine ni gani?
Hizi sijui GHC, nini CRE, physics, hakuna mahali tunaziona kwa maisha, hakuna mahali ina convert nini inatuletea pesa. Kwa hivyo hizi tu ziko sawa. Hizi zingine maybe ikuwe tu yaani hizi zingine tu watoe tu. Hizo zingine ni kuchokesha watoto, ni kuchokesha watu akili tu.
Maths ulipata nini?
Maths. Maths nao nilipatanga C con. Yeah.
Gwiji.
Ni mi ile subject naona haikunisaidia shule walai ni chem. Juu sahii mimi ni mtu wa nduthi, kitu ni kuvuruta mafuta, kitu inasonga, nabeba customer. Sasa chem mambo ya titration, sijui nini, mathematics nayo tungeonyeshwa tu kuhesabu mapesa. Sio mambo ya sijui find the value of x. Sijui hii x kwani ilipotelea wapi watu hawaipati. Na mtu mwenye walai atapata hii x akuje tutamzawadi. Juu hii x bana, kwani ilipotea na nani? Tungeonyeshwa kutafuta do, pesa itafutwe. Juu hii Kenya mahali inaelekea ni pangumu.
Kwa hiyo syllabus jo, ile subject ngumu kwanza ni physics. Unajua hata mimi sikufanya hiyo. Hiyo mazee ilinipatia changamoto. Subject nilikuja kuitambua sana, ile ilikuwa yangu nikimaliza form 4 ilikuwa history. But physics mazee ilinilemea sana. Juu hiyo ni hesabu. Hata mi hesabu yenyewe nilikuwa na copy. Singeza kati ile uniambie yenyewe naweza unanipatia hesabu fulani hivi na hivi ni do singe make it. But mi kitu nitamwanga tu, mi napenda kustudy about nacheki nature na environment, kuangalia venye life tuko hivyo, tuko fiti.
So ni subject gani unafeel itolewe kwa syllabus?
Eh, mazee, acha think. Juu najua physics ni ngumu na ni ya wengi wenyewe wale wako mazee wako brighter, si ndio? CRE.
Hupendi Mungu.
Napenda Mungu but CRE unajua ni cheap.
So itolewe.
Lakini hapana, haiwezi tolewa.
Nini unataka itolewe? Ni gani unafeel itolewe? Yenye unafikiria up to now haijakusaidia anywhere.
Biology.
Bio itolewe kabisa.
Biology mazee itolewe tu hivyo. Juu bio yenyewe unasema you study about things, si ndio?
Which
Na hizo vitu zenye una study hazikusaidii.
which was your favorite Subject in high school?
Ama History.
Define history.
History mazee, sister. History, acha nikwambie, history imekam na history, acha nikwambie, mimi unajua ndio nilitoka kitambo.
Okay, just because it was your favorite, just define it, kitu nakumbuka.
Ni kitambo sana. Mimi nimetoka 208. Nimeanza high school 208. Na mimi yenyewe history, by the history huwa tunasema as in it's a definition of what? What is history? Brother, kama msaidia hapa. Mazee nimesahau kiasi. Nimetoka mahali.